Bado mmoja. Hesabu yetu sio nzuri sana kwa sasa, hesabu yetu tunasema bado mmoja. Maana kazi hii tuliyo nayo yahitaji watu, hesabu yetu tunasema bado mmoja. Maana kazi hii tuliyo nayo yahitaji watu, hesabu yetu tunasema bado mmoja.
Naye Yesu alipokuwa akitembea kando ya bahari ya Galilaya, aliona ndugu wawili, Simoni aitwaye Petro na Andrea. Naye Yesu alipokuwa akitembea kando ya bahari ya Galilaya, aliona ndugu wawili, Simoni aitwaye Petro na Andrea, wakitupa jarife lao baharini, kwa maana walikuwa wavuvi wa samaki, wakitupa jarife lao baharini, kwa maana walikuwa wavuvi wa samaki. Akawaambia, nifuateni mimi, nami nitawafanya kuwa wavuvi wa watu. Akawaambia, nifuateni mimi, nami nitawafanya kuwa wavuvi wa watu.
Bwana Yesu alikuja kutafuta na kuokoa kilichopotea. Bwana Yesu alikuja kuokoa. Bwana Yesu alikuja kutafuta na kuokoa kilichopotea. Bwana Yesu alikuja kuokoa. Alianza na wawili hao, lakini hesabu yake haikutosha. Alianza na wawili hao, lakini hesabu yake haikutosha.
Yesu aliendelea kutafuta wengine, alifikisha wanafunzi 12. Yesu aliendelea kutafuta wengine, alifikisha wanafunzi 12. Hesabu ya Yesu aliona haijakaa sawa, aliendelea kuhubiri Injili. Hesabu ya Yesu
Ni furaha kubwa sana kwa malaika mbinguni kwa ajili ya mwenye dhambi mmoja anaporudi kwa Bwana. Ni furaha kubwa sana kwa malaika mbinguni kwa ajili ya mwenye dhambi mmoja anaporudi kwa Bwana.
Njoo baba, njoo mama,
Njoo mama, Yesu anasamehe dhambi zote.
Yesu, Njoo, njoo mama,
Njoo mama, ili uikwepe hukumu ya siku ya mwisho.
Njoo baba, njoo mama,
Njoo mama, Yesu anasamehe dhambi zote.
Yesu, Njoo baba, njoo mama,
Njoo mama,
ili
uikwepe hukumu ya siku ya mwisho.
Hukumu ya siku ya mwisho. Oh, oh. Njoo, njoo, njoo,